Nabii Nuh aliambiwa wafikishie watu wako, waonye watu wako kabla haijawafika adhabu inayouma. Kwa hiyo ripoti yake ya kazi inaanzia aliposema kuwalingania watu wake, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi kwenu nyinyi ni muonyaji wa wazi, nina hoja na dalili. Ani abudullaha wattaquhu wa ati'un, musiabudie masanamu, munaagizwa mumuabudu Allah, tena mumuogope na munisikilize maelekezo ninayokupeni. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, Mola wenu atakusameheni hayo mliokushakosea katika madhambi yenu, na atakuachieni muishi kwa amani mpaka muda wa kawaida, ajali ya kila mmoja wenu aliyowekewa. Lugha hii inamaanisha mkiendelea na mchezo wenu huu kuna kuangamizwa hapo mbele. Ili Allah aakhirishe kwa kuangamiza kwenu, musikilize maelekezo yake, ataachia mfumo wenu wa maisha, muishi kikawaida, kila mmoja afe kwa ajali yake kufika. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhar, hii ajali ya kila mmoja ikifika huwa haicheleweshwi. Hili jambo haliepukiki. Kufa kila mtu atakufa, lakini mkikosea kupitiliza, kuna kifo kile ambacho ni adhabu, hata kama muda haujafika unaangamizwa. Hichi kifo cha kawaida hakiepukiki, kila mmoja ukifika wakati wake anaondoka bila ya kucheleweshewa. Lau kuntum taalamuna, kama mngelikuwa mnajua hivyo. Hii ni taarifa ya Nabii Nuh alayhi salam kwamba alifanya kazi aliyotumwa, kayafanyia kazi maagizo aliyopewa, ujumbe kwa watu kaufikisha. Kuanzia aya ya 5 tunaambiwa alipeleka ripoti ya kazi yake baada ya muda mrefu, lakini miaka mingi imepita, akapeleka kwa Mola wake ripoti yake ya kazi. Qala, akasema, rabbi inni da'awtuhum jihara, rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara, Mola wangu nimefanya kazi ya kuwalingania watu wangu usiku na mchana. Falam yazidhum duai illa firara, lakini kulingania kwangu hakuwazidishi chochote ila kunikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na juhudi yote niliyoifanya ya kuwalingania ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanaziba kwa vidole vyao masikioni mwao wasisikie ninachosema. Wastaghshaw thiyabahum, wanajifunika nyuso na masikio yao kwa nguo zao. Wa asarru, yani hata wasinione. Wa asarru wastakbaru istikbara, wanang'ang'ania walichonacho katika imani na ibada potofu, na wana kibri cha kutokusikiliza ujumbe ulionituma, wana kibri kupita kiasi. Thumma, kesha Nabii Nuhu anazungumzia strategies, njia alizotumia za kuwalingania. Thumma inni da'awtuhum jihara, nimewalingania mimi uso kwa uso, nazungumza nao ana kwa ana. Thumma inni a'lantu lahum, halafu nikaamua kuwaita watu kwa faragha, mmoja wawili, ya ilan kwamba nawaita watu nazungumza nao kwa kituo. Wa asrartu lahum israra, nikaona hiyo pia wanashawishiana wakiwa wawili au zaidi ya hapo. Wa asrartu lahum israra, nimefanya pia mkakati wa kuongea na mtu siri, mmoja mmoja tu nimpe ile hikma, dalili, hoja, labda atafahamu. Njia zote hizo hazikusaidia kitu. Na katika jumla ya maneno niliyowaambia, fakultu, nilikuwa ninawaambia istaghfiru rabbakum, mmeshakosea kwa muda mrefu, kwa hiyo muombeni msamaha Mola wenu.
Innahu kana ghaffara, mbona Mola wenu ni msamehevu tu, atasamehe hayo yaliyokwisha pita. Tulifikia hapo. Nimewaambia muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana, na akiwasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atazifungua baraka zake kutoka juu, akuleteni mvua ya kutosheleza, mvua yenye manufaa. Yursili samaa, ataleta kutoka juu, alaikum, kukuleteni nyinyi, midrara, mvua yenye manufaa. Wayumdidukum biamwalin wa banina, na atakuongezeeni mali na watoto. Mali kwenye juhudi zenu za kazi mtazalisha, na Allah ataweka baraka, mupate faida nyingi, mali zitaongezeka. Wabanina, na kwenye maisha yenu ya ndoa Allah atakukirimni kizazi, taifa lenu litaongezeka watu. Maana nguvu ya taifa ni population yake ya watu ambao ni skillful, wana ujuzi, wazalishaji, wanajituma, wana akili. Kadiri mkiwa wengi ndivyo taifa linavyokuwa na faida, ndivyo linavyostawi, ndo maendeleo yanavyopatikana. Kwa hiyo atakuongezeeni Allah mali na atakuongezeeni kizazi, taifa lenu litakuwa lina watu wengi, tena watu bora. Maana sio wingi tu wa watu, lakini wapumbavu, machizi. Watu wawe wengi ambao wanajielewa ndio wanaoleta maendeleo kwenye taifa. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na faida za kustaghfiru kwa Mola wenu, mkishapatana naye atakujalieni mashamba yaliyostawi na ardhi yenu itakuwa na rutuba, atakuwekeeni mito kwenye mashamba yenu. Yote hayo kasema Nuhu kuambia watu wake, lakini watu wenyewe hamnazo, hawakumsikiliza. Akasema katika aya ya 13, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, ndugu zangu, watu wangu, na kubembelezeni kwenye jambo lenye manufaa yenu wenyewe, mbona hamtaraji utulivu kutoka kwa Mola wenu? Ma lakum, mmefikwa na nini? La tarjuna lillahi waqara, hamuhitaji utulivu wa maisha kutoka kwa Mola wenu. Yani mnataka mkere, msumbuliwe tu, muadhibiwe tu, hampendi amani eh? Wakad khalaqakum atwara, munamkufuru Mola wenu na mnamughadhibisha, hali ya kuwa Mola wenu amekuumbeni nyinyi kwa kupitia hatua baada ya hatua. Atwar, mlikuwa mimba mkaishi tumboni kwa mama, mmezaliwa, mmekuja vitoto viduchu, Allah kawakuza mpaka mkawa na nguvu ya akili, ya mwili na kila kitu. Mmekuja hamjamiliki chochote, mkifika hapa Allah kakuwekeni taratibu, mnachuma, mnapata mali. Kakuumbeni na kakupitisheni kwenye hatua mbalimbali. Alam tarau, akawapeleka sasa kwenye skill za maisha. Alam tarau, kwani watu wangu hamuoni? Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hamuoni uwezo wa Allah jinsi alivyoweka juu yenu mbingu saba zilizopangiliwa moja baada ya nyingine. Wajaala alqamara fihinna nura, na amejalia kwenye eneo la juu kutoka hapa ardhini kakuwekeeni mwezi ambao unaleta nuru katika ardhi. Wajaala shamsa siraja, na akajalia jua kama taa kwenu. Jua lina manufaa yake na mwezi una manufaa yake. Hayo yote hamuoni kwamba ni Allah anawahudumia? Anakuleteni mvua, mnalima, mnapata. Kakuwekeeni mwezi, una manufaa mengi ya maisha yenu ya duniani. Kakuwekeeni jua, pia ni chachu muhimu ya maisha ya viumbe hai. Wallahu ambatakum minal ardi nabata, alafu Allah anakuotesheeni aina mbalimbali za miti na mimea juu ya ardhi. Ukiona mche umepanda mbegu ukatoka mche, hii kazi ya kukua kwa miti na mimea yuko anayeifanya, ndo huyo Allah, mumwabudie yeye. We utajivuna, utafurahi, una shamba kubwa, umevuna mazao mengi. Unamsahau aliyekuoteshea hiyo miti na akakutia matunda ukapata hayo mazao.
Hamuoni haya kwamba yuko Allah anawahudumia? Wallahu ambatakum, Allah ndiye anayekuotesheni minal ardhi, kutoka kwenye ardhi, nabata, miti na mimea mbalimbali. Kwa nini mnaambiwa muabudu peke yake hamkatai? Na vyote hivi vinashuhudia kwamba yeye ndo mfadhili wenu, anawafadhili. Neema zote hizi ni za Allah, kwa nini hamumtambui? Thumma, kesha jengine ambalo mnapaswa mzingatie, yuidukum fiha, baada ya maisha yenu kuisha, siku mmoja wenu akifa, Allah anakurejesheni kwenye ardhi hiyo hiyo ambayo inakutoleeni chakula. Thumma yuidukum fiha, alafu Allah anakurejesheni humo, yani mkifa mnazikwa. Wa yukhrijukum ikhraja, alafu hiyo siku ya kufufuliwa atakutoeni humo kwenye hiyo ardhi. Wallahu ja'ala lakumul ardha bisata, halafu Allah amejalia kwenu ardhi kama ni tandiko ambalo lina manufaa mengi. Litasluku minha subulan fijaja, ameiandaa Allah ardhi pana na akakuwekeeni kwenye ardhi njia. Unatoka hapa unaenda hapa unaenda huku, kuna njia, karahisisha Allah maisha. Kwa hiyo tukiondokea hapo kwenye aya ya 11, yursili samaa alaikum midrara faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia muombeni msamaha Mola wenu kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Yaghfiru dhanba wa yaqbalu tauba, Allah anasamehe dhambi na anakubali toba ya mja wake akitubia. Baada ya kusamehewa dhambi na kupokelewa toba zenu, mnakuwa nyinyi ni watu ambao mmeridhiwa. Kwa hiyo Allah akiwa na ridhaa kwa viumbe wake huwa miminia neema zake. Yursili samaa alaikum midrara, ishara ya kwamba kakubaliana na nyinyi kawasamehe, atakupeni neema nyingi za maisha. Mbingu au kutoka juu atakumwagieni maji ya mvua za kutosheleza itakayosababisha baraka kwenye mazao ya kilimo. Yani yunzilu lmatara alaikum, atateremsha kwenu nyinyi mvua, atakuteremshieni mvua ghaziran mutatabian, mvua za msimu za kutosheleza zinazofuatana. Shadidu linsikabi, zitakuwa zinanyesha kwa wakati na kwa manufaa, sio mvua za maangamizi. Atakuleteeni mvua ya kutosheleza kwa maslahi yenu ya kilimo na mazao yatakuwa mengi. Mkimwomba msamaha akiridhika na nyinyi, anabadilisha maisha yenu, atakupeni neema zake. Wayumdidukum, na atakuongezeni. Al-imdad ni kuongeza. Wayumdidukum, na atakuongezeeni Allah bi amwalin wa banina, atakuongezeeni mali na watoto. Kwenye uchumi mtaboreshewa na kwenye kizazi mtaboreshewa vile vile. Yukthiru amwalakum wa auladakum, akipatana na nyinyi Allah akiwasamehe dhambi, atakuongezeeni mali na atakuongezeeni kizazi, mtakuwa wengi. Kama una watoto wako wawili, utajisikia umezaa wengine watano, watakuwa saba, au umepata na wengine 10, watakuwa 12. Nyumba yenye, familia yenye watu wengi ambao wana uwezo inaishi maisha ya raha, kwa sababu jambo kubwa watalifanya kwa gharama ndogo. Hapa kwetu zamani watu wakioa au wakipata msiba, msiba unakuwa ni wa wengi. Huyu marehemu ana kuumeni kwake na kukeni kwake. Kwa hiyo watu wa kuumeni na wa kuukeni wanagawiana mafungu ya gharama za mazishi ya ndugu yao. Sasa kadiri wakiwa wengi na wameshikana vizuri na sio watu wa ovyo, kila mmoja ana shughuli yake, ana generate income, Utasikia basi kila tumbo lilete nusu shilingi, yani ni senti 50 kwa tumbo. Yani fulani na watoto wake walete senti 50 na fulani na watoto wake walete senti 50. Kwa hiyo wote wale wakitoa hizo gharama ndogo ndogo, wala haziwalemei, wanafanya jambo kubwa, kwa sababu kinachokusanywa kinakuwa kinatosheleza. Na harusi ni hivyo hivyo, anaoa mtoto wa fulani. Sasa mtoto huyu anayeoa ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo upande wa kuumeni kwake kwa baba yake na upande wa kuukeni kwake kwa mama yake wanashikana, tuna jambo. Na kwa sababu wameshikana, wameshibana, jambo lao wanalikabili kwa pamoja, wanageana mafungu tu, kila mmoja hapa, kila tumbo lilete kiasi fulani. Hicho kiasi fulani kinakuwa ni kidogo, kwa sababu wako wengi na wana uwezo, halimlemei jambo mtu mmoja. Kwa hiyo nafanya jambo kubwa la gharama kubwa, wala halimuelemei mtu. Ndio faida ya watu wakiwa wengi na wameshikana. Zamani watu walikuwa hapa hapa kwetu yametokea, walikuwa wanaishi hivyo. Sasa na hawa wameambiwa, kama mtakuwa na ridhaa ya Mola wenu, kawaridhia, kawasamehe, atawaboreshea maisha, mtakuwa mkichuma mali zina baraka, na kwenye kizazi mnazaliana, mnakuwa wengi. Hasa wengi, na halafu wote mna manufaa, wote mnajituma. Kwa nini mshindwe kufanya mambo yenu madogo madogo wakati mmeshikana pamoja? Kwa hiyo hebu elekeeni kwa Mola wenu, mumuombe msamaha, mutubie makosa yenu. Akikubali toba zenu na akawasamehe, anawaboreshea maisha yenu, na halafu anawaongezea idadi yenu. Wayumdidukum, atakuongezeeni biamwalin wa banina, atakuongezeeni mali kwenye masala ya uchumi. Kazi ndogo unafanya, unabarikiwa, unapata kipato cha kutosheleza, cha kutumia na cha kuweka hakiba. Sasa kama unacho cha kuweka hakiba, kila siku una save kiasi fulani, likitokea la kutokezea linalohitaji gharama, mnashikana, munatatua tatizo bila ya kumlemea mtu. Yukthiru amwalakum, Allah ataongeza, atazidisha mali zenu, wa auladakum, na watoto wenu. Wayaj'al lakum jannatin, halafu jengine Allah atakujalieni mashamba mazuri. Mashamba ndo anayo, lakini unaweza ukawa na shamba lakini ukavuna hamna kitu. Lakini ukiwa na shamba halafu linatia mazao ya kutosha, utajisikia maisha yanakuwa mepesi tu. Sio unavuna michungwa 50 unapata kipolo kimoja, lakini unavuna mchungwa mmoja siku tatu unapeleka sokoni, mpaka mengine yatakuwa yanaharibika, yanaanguka, yanaoza. Kadiri yakiwa mengi matunda, na sokoni ndo yanashuka bei, walaji wote wameshiba, wamekinai, hayamaliziki. Kwa hiyo Allah akiwatilia baraka, maisha yanakuwa mepesi. Kitu kama kiko in variety sokoni, watu wote wanapata mahitaji na gharama yake pia inashuka. Atakuongezeeni baraka kwenye mashamba, wayaj'al lakum anhara, na mashamba yenu atayafanya yawe na rutuba, kwa sababu kutakuwa kuna mito inapita kwenye ardhi yake. Ardhi yenye maji wakati wote imerutubika, miti yake na mimea yake inakuwa imestawi na mazao yake yanakuwa mengi. Faida ya kustaghfiru tu hiyo. Faqultu astaghfiru rabbakum, nimewaambia watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, mmeshamkosea sana. Innahu kana ghaffara, hakika Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Na akiwasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atakuteremshieni mvua ya kutosha kutoka juu. Wayumdidukum biamwalin wa banina, na atakuongezeeni mali kwenye machumi yenu na kizazi au watoto, mtakuwa mko wengi, wengi wenye maana, sio wengi lakini wote hawana maana. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni mashamba yenye tija Na ndani ya mashamba hayo kutakuwa kuna mito. Mtalima vizuri na mpate baraka ya kilimo chenu kwa kuvuna mavuno mengi. Wayaj'al lakumul hadaiqa alfasiha, mukiomba msamaha kwa Mola wenu na akakusameheni, atakujalieni mashamba makubwa yenye kutoa mazao mengi. Dhatul ashjari almudhillati almuthmira, mashamba yenu yatakuwa yamejaa miti yaliyoeneza kivuli shambani na yakizaa yanazaa sana. Miti imestawi imekwenda juu, halafu imejipanua. Ukipita ndani ya shamba kivuli kitupu cha miti mikubwa. Na siku ikizaa hiyo miti, basi mnatafuta wajima kuja kusaidia kuvuna. Baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimwomba msamaha akiwa radhi na nyinyi, anaboresha maisha yenu, atakubadilishieni maisha. Wayaj'al lakum anharun tajri khilalaha, atakujalieni Allah mito inayopita chini ya hiyo miti yenu. Miti yenu itakuwa imeota kwenye ardhi yenye rutuba. Atmahum Nuhun alayhi salamu, Nabii Nuhu jinsi alivyoonyesha alikuwa mbobezi, ni mtaalamu, kaongea zile fani, zile nyanja zinazogusa maendeleo ya watu kwenye maisha. Kawapa tamaa, kawatia moyo watu wake. Shida mnazozipata hizi, kulima sana pakubwa ukavuna kidogo, ni kwa sababu mwenye ardhi kakasirika, mwenye mbingu kakasirika, mambo hayako katika good performance, kuna maharibiko. Mukipatana na mwenyewe anarekebisha mambo yanakuwa mazuri. Atmahum Nuhun, Nabii Nuhu kawapa matumaini watu wake. Shida mlizonazo ni za kujitakia. Pataneni na anayeweza kukutatulieni shida zenu, anaondoa matatizo. Kawapa tamaa au kaongea lugha ya matumaini. Nuhu alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, bilhusuli ala barakati samai wa barakati al-ardi. Mkijirekebisha tu mkapatana na Mola wenu, mtapata mafanikio makubwa na baraka za juu na chini. Allah atawapa baraka za juu kutoka juu na baraka kutoka ardhini. Maisha yenu yataboreka, mtakuwa na maisha mazuri. Mumemuudhi mmiliki wa ardhi hii, ndio maana mambo yanaharibika. Mkipatana naye akiwa radhi na nyinyi, anarekebisha haya masala, mtaishi vizuri. Kawapa moyo na matumaini. Kawapa matumaini hayo, inhum amanu billahi, ikiwa watakubali kumwamini Allah, imani ya kweli. Alladhi, Allah ambaye biyadihi mafatihu hadhihi alkhazain, ndiye mmiliki aliyemiliki mikononi mwake hazina za mbinguni na hazina za ardhini. Mmemkosea huyo, ndo maana mambo yanaenda ovyo. Mkipatana naye atanyoosha mambo, yataenda vizuri. Wa atahum min tariqi alqalbi litahriki alawatif. Nuhu kaongea nao maneno kutoka moyoni mwake, akayaingiza maneno yake nyoyoni mwa watu. Maneno huwa yana athari ikiwa msemaji anayazungumza seriously kutoka moyoni kwake, na wasikilizaji wakayapokea wakayaweka kwa mazingatio nyoyoni mwao, ndipo yanapoleta athari. Lakini kama msemaji anasema maneno show off, mwenyewe hana uhakika na anachosema, urembo tu, na wasikilizaji wakawa wanasikiliza kama hobi, wakishasikiliza wanayaacha pale pale, wanaenda na mambo yao. Maneno ya aina hiyo hayana athari yoyote. Kwa hiyo Nabii Nuhu kazungumza seriously na watu, maneno kutoka moyoni kwake, na kajitahidi kuyafikisha nyoyoni mwa watu kama watayazingatia, ili ile athari yake iweze kuleta manufaa. Walibayani anna ma hum fihi, lugha aliyotumia Nabii Nuhu aliwabainishia kwamba hali ngumu walionayo Menene hibasi almatar au al-amtari, kama kule kukosa mvua. Walikuwa wanapata majaribio na wao ya vipindi vigumu vya ukame, mvua hainyeshi kikawaida, kwa hiyo mazao yanakuwa machache, wanakabiliana na njaa. Akaambia ufumbuzi wa matatizo haya ni mdogo tu, mupatane na mmiliki wa haya mambo ambayo nyinyi hamna uwezo nayo, yeye mwenye uwezo nayo ndo mmemkera. Mkimwomba msamaha akiridhika na nyinyi, anarekebisha hizi hali. Kwa hiyo walikuwa wanapita katika vipindi vigumu vya kukosa mvua, mazao yanakuwa machache, hayatoshelezi. Kwa hiyo watu wengi watalalamika njaa. Wama haramuhu min arrizqi wadhurriya. Pia ameongea Nuhu na watu wake kwenye nukta ambayo Allah amewazuia waja wake hawa, wakawa wanaona kuna mapungufu, kuna kunyimika katika suala la riziki na suala la kizazi. Sema mimba zinaharibika, watoto wanakuwa wachache mtaani, vizee wanakufa, taifa linakosa warithi, kama ilivyowahi kutokezea Malaysia katika miaka ya 80 huko. Waziri mkuu wa Malaysia alitoa hotuba siku moja, public lecture, akawaambia wanafunzi wa vyuo vikuu wafanye wazaliane tu. Alikuwa anahutubia wasomi, wazaliane, taifa linapoteza nguvu kazi. Watu walioko kwenye sekta muhimu kwenye idara za serikali wanazeeka, na athari ya kuzeeka, anafika mtu umri wa kustafu au anakumbwa na kifo. Watu ambao walikuwa ni wabobezi kwenye fani muhimu za kiuendeshaji wakiondoka, zinakosa watu wa kurithi. Kwa hiyo walilazimika katika kipindi hicho kuchukua experts kutoka mataifa ya nje. Sasa sehemu ngapi utaweka experts na mambo mengine yanabakia kuwa ni siri ya nchi? Na vijana wakati huo walikuwa wanapenda wenyewe kuenjoy maisha yao ya ujana, hawataki kuoa. Kwa hiyo ndio ikapelekea serikali itoe agizo kwa wanafunzi wa chuo kikuu, kwa sababu ndo wasomi wanaelewa, zalianeni. Yani hapo hapakuhimizwa ndoa, wanaambiwa hebu fanyeni fanyeni mtuletee watoto, taifa linapotea hili, kuna nafasi nyeti, hatuwezi kuwaweka maexpert wa nchi za nje. Hii ni ishara ya kutawaliwa. Kwa hiyo nyinyi mnasoma, tunahitaji na kizazi nacho tusomeshe, kwa sababu tuandae watu washike hizi nafasi. Anaistafu mtu muhimu, nafasi yake anakosekana wa kuwekwa, mpaka tutafute kwa gharama kutoka nje, na tunamleta mtu hatujui anakuja na ajenda gani. Kwa hiyo taifa ustawi wake, nguvu yake ni watu, na linaenda kwa sababu ya uzalendo. Kwa hiyo awepo mtu. Allah kaambia, nitakupeni kizazi, taifa lenu litakuwa lina nguvu kazi ya kutosha na mali kwenye asbabu zenu za maisha. Mkifanya kazi mnatiliwa baraka, mtapata mali nyingi sana. Nabii Nuh kaongea kitaalamu hapo na watu wake. Innama sababuhu, sababu ya haya matatizo ya ukame, upotevu wa kizazi, population kupungua, innama sababuhu kufrukum billahi, sababu yake matatizo yote haya ni nyinyi kumkufuru Allah. Kukufuru kwenu kumkufuru Allah ambaye ndo mwenyewe muendeshaji wa mambo haya, ndo kanyima haya mambo. Mnakosa sasa fadhila zake. Mkipatana naye tu anafungua haya mambo, tunaenda vizuri, taifa litakuwa lina maendeleo, tutazalisha nguvu kazi ya kutosha na maisha yatakuwa mazuri, kwa sababu uzalishaji utaongezeka na wazalishaji watakuwa wanaongezeka.
Lakini kupungua kulikopo, innama sababuhu kufrukum billahi, hakika sababu yake ni nyinyi kumkufuru kwenu Allah. Alladhi, Allah ambaye biyadihi wahdahu, ni yeye peke yake kwenye dhamana yake, kwenye mkono wake, irsalul matar, ndiko kunako pawa ya kuteremsha mvua. Hapa rais wetu wa kwanza kuna kipindi alihutubia taifa, Mheshimiwa Julius Nyerere, katembea sana duniani, kawaona watu wenzake wenye mataifa yao walivyoendelea, na yeye akataka aimplement kile ambacho kakiona. Akahutubia taifa, akawaambia Watanzania waachane na mawazo mgando na fikra za kizamani za kutegemea mvua. Lazima tujikomboe kutokana na utegemezi wa mvua, tulime kilimo cha kisasa cha umwagiliaji maji. Kahimiza hili jambo, si baya, lakini pengine tone of speech inaweza ikawa imekera, kama kwamba haya mambo watu wanayafanya wenyewe. Hata hakumtaja mfanyaji. Alipotoa hotuba hiyo, Tanzania ikapata ukame miaka 3, mabwawa yakawa yanakauka, mito ikapunguza maji, visima kama ulikuwa mita 8 unapata maji, sasa ikawa visima shida maji, water table imeshuka. Yeye akaja akahutubia tena akasema, haya Watanzania, kwa imani zenu, misikitini, makanisani, mahekaluni, ombeni kwa imani zenu Mungu atuletee mvua. Asimlisema mjikomboe kutokana na matumizi ya mvua. Mwenye mvua akasema, kumbe wenyewe wanayaweza, basi mie changu nazuia. Basi simple as ABC. Ukame, njaa, watu wanalia, watu wenye maisha yao, wenye pesa zao, wenye vyeo vyao, shida imeingia nchini. Hawajui watu mistake wapi ilianzia. Lakini alipofahamu kasema, kwa imani zenu, anaamini dini zote za Mungu huyo huyo mmoja. Ombeni kwa imani zenu. Nani aombwe? Aliyeyamiliki haya mambo. Ombeni mvua kwa imani zenu. Na akataja mle sehemu muhimu, makanisani, misikitini, mahekaluni, ombeni. Mmeiona hiyo point, kwamba kuna vitu vinajieleza vyenyewe kwamba nyinyi mfahamu huu ulimwengu una mwenyewe. Mkikosea mawasiliano baina yenu na mwenye ulimwengu huu, anakuonyesheni kivitendo wapi mmekosea. Nabii Nuh ndo akawaambia watu wake hivyo. Tatizo tulilonalo au matatizo yanayotufika ni kwa sababu nyinyi mnakosea mahala. Mkirekebisha hapo, mambo yataenda vizuri tu. Innama sababuhu, hakika sababu yake nini? Inhibasi almatar, kuzuilika kwa mvua. Sababu yake wama haramuhu, na yale ambayo ma Allah ameyazuia, ameyanyima, mina rizqi wadhurriya, katika riziki na watoto, vizazi vinakuwa vimepungua. Sababu yake innama sababuhu kufrukum, sababu yake ni kufuru yenu billahi, kumkufuru Allah. Hamumtambui, na yeye anafanya hivi kukuelewesheni, yeye ndo aliyevimiliki. Rudini kwake, mpatane naye, atafungua mambo, mtaishi vizuri. Anapenda muumba ajulikane na viumbe wake. Anapenda kuona kuna mahusiano mazuri kati ya muumba na viumbe alivyoviumba. Mkimkufuru anakuonyesheni kwa vitendo kwamba yupo na hajaridhika nyinyi kumtenga. Sababu yake ni nyinyi kumkufuru Allah. Alladhi biyadihi wahdahu irsalul matar, Allah ndiye yeye mwenyewe peke yake kwenye mkono wake, kwenye nguvu zake, kuliko milikiwa suala la kuleta mvua hapa. Hakuna mtu mwingine anaweza akaleta hiyo mvua. Wa ighdaqi rizqi, na Allah mwenyewe ndo aliyelimiliki suala la kuleta riziki za kutosheleza. Allah ndo anayeleta riziki kwa viumbe wake. Kaumba viumbe akawawekea na bajeti yao ya riziki.
Walimdadi bil amwali wal banina, na Allah ndiye aliyelimiliki peke yake suala la kukithirisha, kuongeza mali kwa viumbe wake na watoto au vizazi vyao. Yeye ndo muumba na hivi ni viumbwa. Msikatishe mahusiano mazuri kati ya vilivyoumbwa na muumba wake. Wa annahu, na anawaambia Nabii Nuhu watu wake kwamba wa annahu la yanbaghi lahum an yakfuru bihadha alilahi alqadir, haipaswi kwa viumbe walioumbwa kumkufuru huyu Mola wao ambaye ndo mwenye uwezo wa kila kitu. La yanbaghi, haipasi, lahum, kwa wao viumbe, an yakfuru bihadha alilahi alqadir, kumkufuru huyu Mola ambaye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Mwenye uwezo mmemuudhi, akitumia uwezo wake mnafanyaje? Wayabudu alihatan ukhra ikhtarauha, wanamtelekeza na kumwacha Mola wa kweli mwenye uwezo, na badala yake jeuri yao wayaabudu alihatan ukhra, wanaabudu miungu mingine, wala sio miungu. Masanamu wanachonga wenyewe, wanawaita miungu, wanaabudia, wanaomba haja zao. Si bora hili sanamu lingelimwabudu mtu aliyelichonga kuliko mtu kununua sanamu kwa mchongaji sanamu halafu akaliweka pahala akasema huyu ndo Mungu wetu tumuombe. Si dharau ya hali ya juu? Wanamdharau aliyemiliki maisha yao, halafu wanamfanyia jeuri ya kumshirikisha na vitu visivyofanana naye. Ni vitu wanazua tu wenyewe. Kwa hiyo akawaambia suluhisho la matatizo mengi yanayotukumba ni kumtambua Mola wa kweli. Tumuombe msamaha kwa yale ambayo tumemkosea, tutubie dhambi zetu. Akikubali kutusamehe atarekebisha haya masala. Muamala baina yetu na yeye ukiwa mzuri, mambo yetu yananyooka. Wanaabudia vitu walivyovizua, la tadhuru wala tanfa, ambazo havina madhara wala havina manufaa. Ukiabudia sanamu, sanamu halikunufaishi kwa chochote. Manufaa utakayoyapata yanatoka kwa huyo huyo Mola usiyemtambua. Unaenda ardhini kuchomeka mbegu zako, Mola usiyemjua ndo anayekuoteshea. Sanamu halihusiki na mambo ya kilimo. Sanamu halihusiki na mambo ya migodi yenu mnapokwenda kuchimba madini mkapata mali. Sanamu halihusiki na masala ya vizazi vyenu na kuongezeka kwa population, generation yenu kukua. Lakini mnamsahau au mnamdharau anayeumba, mnakwenda kuvitumikia au kuviabudu na kuviomba ambavyo havikuumba chochote, vyenyewe vimeumbwa. Ayabuduna ma la yakhluqu shay'a wa hum yukhlaqun, watu wanaabudia vitu visivyoumba chochote, vyenyewe vimeumbwa, ndo wanavifanya miungu. Kwa hiyo hili ndo kosa. Mwenye mamlaka yake akikasirika anaonyesha kwa vitendo hasira zake, ili mumtambue kuwa yupo, mpatane naye tu basi, mumuombe msamaha tu basi. Thumma ada, alafu Nabii Nuhu katika maongezi yake akarudi baada ya kuambia hivyo watu wake. Thumma ada, halafu akarudi kwenye maongezi yake. Fahazza nufusahum hazza, akazitikisa nafsi za watu wake kwenye speech aliyoongea. Hazzahum, kawatikisa. Hazza, mtikiso wa kweli, yani katumia hoja za nguvu kuwaelewesha mambo ambayo ni ya uhakika na ya ukweli. Waatafaha nahwa al-imani, baada ya kuwapa hoja kwa pointi za kimaumbile, sasa akaenda kwenye nyoyo za watu wake akawapeleka upande wa imani. Sasa baada ya kuwafahamisha habari ya kipato, habari ya kizazi, generation kuongezeka, fadhila za Allah, sasa akaenda kwenye masala ya kiimani. Biuslubin akhar, akatumia uslub mwingine, katumia tekniki nyingine, min asalibi albayani, katika teknik za ufikishaji, katumia lugha kusema na watu wake. Faqala, akasema, Malakum la tarjuna lillahi waqara, nyie mna nini? Mmefikwa na nini? Kwa nini hamtaraji kutoka kwa Allah amani? Mnategemea shari tu, kwa sababu mkiudhi lazima mtaadhibiwa, lazima mtapewa adabu.